Sabaya amenajisi watu, ameumiza watu, nina hakika ameua watu, walioshirikiana naye wapo. Haiwezekani serikali kwa miaka 5 inamweka mkuu wa wilaya anaumiza watu, anatumia ofisi ya serikali kutesa watu. Polisi, kamanda wa polisi wa Hai alikuwa msaidizi mkubwa wa kuwezesha unyama wa Sabaya. Wanatoa silaha kwenye amri ya polisi, wanampa Sabaya na wenzake. Nilimwambia Magufuli, nilimwambia Majaliwa, nilimwambia Spika Sita, samahani Spika Ndugai, nimelieleza bunge, nilimwambia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mnafuga jambazi kwenye ofisi za umma. Lakini kwa sababu walikuwa wanatesa wapinzani, haki yao. Lakini sisi chama chetu sio chama cha visasi. Nimesema na narudia. Kuna watu wengi wananiambia, Mbowe mko wapi? Kwa nini mnashindwa kumshughulikia? Tukasema sisi hatufanyi kazi ya visasi, hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini pamoja na yote, kuna watu wetu wameuawa, wauaji wao wako kwenye serikali ya Samia. Wako watu wetu wamepotezwa, waliowapoteza wako ndani ya serikali ya CCM ya Mama Samia. Wako watu wanaoitwa wasiojulikana, wanajulikana na wako ndani ya serikali. Leo tuko Morogoro tunazungumza mkoa ambao umedhulumiwa, wagombea wake 7 na wagombea 115 wa udiwani. Haya mambo yamefanywa kwa utatu, kwa utatu wake, serikali, tume ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi yuko Dar es Salaam, bado analipwa mshahara kwa kodi za Watanzania hawa aliwachakachua. Makamishna na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wako wanaendelea kula kodi za wananchi baada ya kulinajisi taifa zima kwenye uchaguzi. Miongoni mwa mambo ambayo tulikusudia kumwambia mama kwa sababu amechelewesha kutuona, moja nitalieleza. Tulikusudia kumwambia mama ili kutibu majeraha yaliyo very deep ya watu, na sio Wachadema tu, wameumizwa watu makundi mbalimbali, na sio Sabaya peke yake, waliotesa watu wapo. Tulikusudia kumwambia mama aunde tume ya upatanishi na ukweli ambayo Kiingereza wanaita Truth and Reconciliation Commission, isikilize vilio vya Watanzania walioteswa kwa miaka hii 5. Wako Wachadema, wako Waislamu, wako Wakristo, wako wakulima, wako wafugaji, wako wavuvi, wako Warufiji, wako Wakuranga. Tuliona maiti zinaelea baharini Dar es Salaam, zile maiti hazikuzuka kutoka kwa kaburi. Ni ndugu na rafiki zetu na jamaa zetu waliuawa na serikali. Watu wapewe nafasi wajitokeze wakaseme ukweli, wale waliofanya makosa waliombe taifa hili radhi. Tukamatane mikono, tupatane, tukubaliane kwa pamoja, tusirudi tena kwenye miaka 5 tuliyopitia chini ya hofu. Lakini naona mama anachenga chenga tu, Kuna siku tutatafutana, hatutaonekana, tutakataa kuonana naye kwa sababu inawezekana anatudharau. Angekuwa anatuheshimu kama watu muhimu, angeona priority ya kutenga masaa mawili, hatuhitaji wiki nzima, 2 to 3 hours inatosha, kwa sababu tunawakilisha mamilioni ya watu wenye kilio. Ukienda kanda ya ziwa, watu wamepigwa risasi na mifugo yao imetaifishwa katika mbuga za wanyamapori. Ukienda Mwanza, wavuvi wanalalamika namna ambavyo sheria imebadilishwa mwaka 2019 ikaruhusiwa kujengwa kanuni mpya za uvuvi. Watu wamenyang'anywa nyavu, watu wamefilisiwa, watu wamenyang'anywa fedha benki, makampuni yamefungwa, mali za watu zimetaifishwa. Sasa wao kwa wenzetu, wao ndio walikuwa kwenye mamlaka. Inawezekana mambo haya hawayaoni. Wanaona tumekaa kimya, wanatuona sisi aidha ni waoga ama nafikiri Mbowe ataendelea kuwatuliza Watanzania siku zote. Kila jambo lina mwisho wake. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari na niombe kikao hiki cha Baraza la Mashauriano la Mkoa wa Morogoro kwa niaba ya chama tutoe azimio. Tumtake Rais Mama Samia aseme hadharani ana nia ya kukutana na sisi ama hana nia hiyo. Wala sisi hatutapiga magoti kuomba kuonana na rais katika kutaka haki yetu. Azimio la pili, tunamtaka aunde kamati, tume ya ukweli na upatanisho. Nimesema Kiingereza ni Truth and Reconciliation Commission. Huyu mkuu mmoja wa wilaya Hai ambaye anateswa, sio anateswa, amepelekwa mahali sahihi. Wapo wengine wengi ndani ya jeshi la polisi, ndani ya jeshi la magereza, ndani ya usalama wa taifa, ndani ya TAKUKURU. Mnakumbuka Mama Samia mwenyewe alisema jeshi, alisema TAKUKURU wamefuta kesi 147 za kubambikizia watu. Hii ilikuwa ni confession, yaani huku ni kukiri, anakiri rais. Hao waliobambikizia watu kesi wako kwenye ofisi za umma, wanaendelea kulipwa mishahara. Utalitibu vipi taifa kwa kufukia makosa ya watu? Mama anaona aibu, akilifumua atafumua chama chake. Hatuna ujanja. Amani ya nchi, utengamano wa taifa letu utapatikana pale ukweli utakapopatikana kwa watu wote. Wale watu ambao mali zao zimepotezwa, serikali iseme kupitia hiyo Truth and Reconciliation Commission watafanya nini? Watu ambao wamepata wajane nyumbani kwao, wamepata wagane, watakompensetiwa vipi? Haya mambo sio mepesi hivi hivi. Tutajenga taifa la kisasa. Sasa mama anataka kuongea na makundi, ataongea na vijana, ataongea na watoto, ataongea na wakulima, ataongea na wafugaji, wanasiasa, ataongea kitu moja. Ni wangapi kwenye kikao hiki wanakubaliana na chama chetu kwamba mama aunde tume ya ukweli na upatanishi, kila mmoja apate fursa ya kupeleka malalamiko yake na maumivu Onyesha mkono juu. Onyesha mkono juu. Na tunaomba waandishi wa habari mpige hii picha, muipelekee dunia na mama aone ile tukio letu. Mama ajue tuna misiba. Hatuombi kwenda kwenye sherehe, tunaomba kwenda kuzungumza maisha yetu. Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, ujumbe wangu kwa taifa kwa leo ni huu, na ndio ujumbe wa mkoa wa